Wakati watu wengine wakihoji jinsi uhuru wa kujieleza unavyoingia mashakani nchini Tanzania, bado wapo wenye uthubutu wa kutoa maoni yao kwa njia mbalimbali licha ya kujihisi hatarini. Akitumia penseli, kalamu na karatasi, mchora katuni Said Michael maarufu Wakudata hachelei wala hachelewi kuweka hadharani maoni yake yale ambayo anadhani ni muhimu kwa jamii, na bado anaamini kuwa huo ni wajibu wake kama msanii wa sanaa hii kongwe.
Uchoraji umenibadilisha, nimefahamika na watu wengi. Uchoraji umeweza kunivusha bara la Afrika, nimefika Amerika na sasa Ulaya huku ni kwa sababu ya uchoraji. Nimejuana na taasisi nyingi, vyombo vya habari vikubwa, na maisha yangu yote ni uchoraji. Familia nasomesha, naishi kwa sababu ya uchoraji.
Said anasema si mara moja wala mbili kujihisi kwamba mchoro wake unaweza kumweka mahala pabaya, lakini kamwe hawezi kuacha kushika penseli na karatasi kuyasawiri maisha kama yaonavyo, kwani kuwa na kipaji cha uchoraji alichonacho anaamini kumempa pia wajibu wa kuwasemea wale ambao hawana fursa kama yake.
Wachoraji ni watu wa kwanza kulipenda taifa, ndio maana wanasemea yale maovu. Mambo yakiharibika, tumeharibikiwa wote. Kwa hiyo wanasiasa wachache ndio wanaofanya siasa itugawe, na sisi wachoraji hatupendi, tunapenda watu wote wawe kitu kimoja. Na ukichunguza, sidhani kama kuna mchoraji makini ambaye ana chama, maana ukishakuwa na chama huwezi kuchora ishu kulingana na tukio.
Kwa Said ni kuchora na kuchora na kuchora hadi ukomo wa nguvu zake utakapofikia, na hata akifika mahala hawezi tena kukamata mwenyewe penseli na karatasi, basi anaapa kuwa atahakikisha kuwaachia urithi huo watakaobakia nyuma yake.
Sifikiri kuacha, labda mikono iamue kuacha, au kwa sababu tunatumia fikra, macho na mikono, labda kichwa kichoke na mikono ichoke, lakini lengo langu ni kuendelea kuwa mchoraji. Kama sitachora basi nitanoa wachoraji.
Naam, mwisho wa penseli kuumana na karatasi ni huu. Kibonzo chengine cha kuweka maoni hadharani, njia isiyoshaka kuiandama kutoa ya moyoni bila kusababisha fujo wala ghasia.